Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, na tazama Mungu yu pamoja nasi atutangulie, na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kugudusha juu yenu. Enyi wana wa Israeli, msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Enyi wana wa Israeli, msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Mungu kivipi? Walikuwa wanagombana na Mungu wa baba zao kivipi? Mpaka inawaambia kwamba lakini ya kwamba natazama Mungu yu pamoja nanyi, atutangulie, na makuhani pamoja nasi atutangulie, na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kukutusha juu yenu. Halafu akamalizia bi yake, enyi wana wa Israeli, msipigane na Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Usianze kugombana na Mungu, hautatoboa katika maisha haya. Anayejua siri zote za mafanikio ni Mungu pekee. Ijapokuwa shetani na yeye anajua pamoja na majeshi, wanaelewa, ndio maana wanapambana usifanikiwe. Wanaweza kukuvuta kwa kudanganyishia vimali, njoo hapo utapata hiki, na kweli anakupa, lakini mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni mauti, ni jehanamu. Huo ndio mwisho wake. Lakini wana wa Israeli wanatahadharishwa wakiambiwa kwamba msije mkathubutu wala msianze kupigana na Mungu wa baba zenu, kwa sababu hamtafanikiwa, hamtaweza kuvuka hiyo vita ambayo ulionayo, hautashinda hiyo vita ulionayo, hautafanikiwa kuishinda. Utapigwa vibaya, utatandikwa vibaya, wewe utakufa vibaya. Magembe huwa anasema, Bwana Yesu asifiwe sana, utakufa vibaya wewe. Haya, tuko pamoja watu wa Mungu. Usianze kupigana na Mungu. Mungu anapokuelekeza kitu fanya. Aidha kupitia watumishi wake, kupitia mtu yeyote yule. Mungu anaweza akatumia chochote kile. Cha msingi unatakiwa uwe karibu naye ili uweze kutambua hapa ni Mungu kasema au ni shetani. Kwa sababu ukiwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu na ukiwa karibu na Mungu, shetani hata aje kwa upole kiasi gani, kwa mbinu yoyote anayojua, lazima utagundua hapa ni shetani, sio Mungu. Lakini hatuko mbali, tuko mbali na Mungu wetu, wala hatuoni muhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ndio maana lolote unalolisikia unapapalika kulifanya bila kujua kwamba hili ni la Mungu au la shetani. Unajikuta unafanya mambo mengi ya shetani kuliko ya Mungu. Bila kujua unaanza kugombana na Mungu. Unashangaa mambo yanaenda milama tu, mambo yanaenda hivi, yanaenda kona kona, haieleweki. Unaona giza giza wakati umeokoka. Maisha yako ni ya giza giza tu. Na ni mlokole wewe eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukae ulielewe hilo, mtu wa Mungu. Ukae ulijue hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu.